Februari 23 mwaka 2026, Senya Kipepe Filamu imempoteza mpendwa wao, rafiki yao kipenzi,
Baba. Baba.
Joel Faida Sebastian. Ilikuwa ni Jumatatu ya majonzi kwa rafiki, ndugu na jamaa, hata kwa familia jumla. Lakini yote kwa yote tunamwachia Mungu ambaye ndiye hutoa na pia hutwaa.
Ndugu, habari za uzima?
Salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Natumainia we pia ni miongoni mwa wasanii na ningependa kujua unawakilisha, yani wewe ni msanii unawakilisha kutoka kundi gani?
Mimi ni msanii kwanza kwa majina naitwa Chris Kawela, msanii kutoka kundi la SJM linalopatikana hapa hapa mkoani Geita mjini Nyankumbu pale.
Ndio.
Ya, fika hapa na nimekuja na wasanii wengine, tumefika hapa kwa sababu jambo limetukuta sisi sote.
Ndio.
Ya.
Na upande wa hili tukio aidha huu msiba mmeupokea pokeaje, yani kwa muonekano upi?
Kwanza tumepokea msiba kwa masikitiko makubwa sana kwa sababu aliondoka ni jamaa wetu wa karibu, lakini pia alikuwa ni msanii mwenzetu. Tulikuwepo tunafanya naye kazi moja na mbili, japo yeye alikuwepo anatokea kundi moja linaitwa Senya Kipepe.
Kikundi cha Senya Kipepe na kikundi chenu mna ukaribu gani?
Wale watu na kundi letu tuna ushirikiano, na sisi kama wasanii ni familia moja, ndio maana tumefika hapa kuomboleza pamoja msiba huu na ndugu zetu Senya Kipepe.
Sawa sawa. Na imeonekana kwamba jinsi gani mlivyo na umoja kutoka vikundi mbalimbali, inamaanisha kwamba nyinyi wasanii ni familia.
Ilikuwa ni siku ya majonzi kwa wasanii wote wa Geita. Geita Sanaa Group wakaungana pamoja na Senya Films kumwaga ndugu yao.
Kila siku tunasema kwamba apandaye udongo atavuna udongo. Wewe kama utembee na wenzio, na sisi hatutembee na wewe. Wasanii sina eleka. Ina maana tunatoa mfano kwa hawa watu ambao tayari ni makundi yanajitosheleza na viongozi wapo.
Umoja ukahimizwa ili kudumisha mshikamano wa wasanii.
Hatimaye hatua ya kumsindikiza mwenzao kuelekea katika nyumba ya milele ikaanza. Lakini maandiko katika Ufunuo 14 na mstari wake wa 13 yanasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Nasi tunasema tutaonana tena.
Hapana rafiki kama Yesu pekee, pekee. Hapana mwokozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza.
Naomba kwa heshima tusimame kwa ajili ya ndugu yetu mpendwa wetu, mwili
Hapana